Yaqul, atanena mpaka hivi leo mpaka kesho kutwa. Akanena akasema fi sabahi, atasema kila asubhi, kulli yaumin, ya kila siku, wa masain kulli lailatin, na jioni ya kila usiku. Akisemaje? Akisema bismillah, natamka kwa jina la Allah, alladhi, jina ambalo la yadhurru ma'asmihi, hakidhuriki pamoja na jina lake, shay'un, chochote hakipati madhara, fil ardi, sawa sawa kitu hiko kiko ardhini, wala fis samaa, wala kitu hiko kiko mbinguni. Wa huwa as-sami'ul alim, na Allah ni mwingi wa kusikia na Allah ni mjuzi. Thalatha marat, kalisema dua hili mara ngapi? Mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Mara ngapi? Mara tatu. Fayadhurruhu shay, mtu huyo adhuriwe eti na kitu? Hapana. Eti adhuriwe na jambo? Kuna. Na hili wala sio dhikri labda ngumu, ni dhikri siku zote tunaishi nayo. Ni kusema tu bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bas, wewe haudhuriwi na jambo, haudhuriwi na chochote kile. Hata kama mtu amekuwania akudhuru, basi baada ya kusema hivi inshallah kinagonga mwamba na kinamrudia yeye mwenyewe pengine. Kwa hiyo tudumu na dhikri hii sawa sawa, tutaisema asubuhi au tutaisema wakati wa jioni. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'u al-alim. Hilo moja. Tuchukue hadithi nyingine. An Abi Darda, kutoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu, Allah amuye radhi, an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amenena, man qala, yoyote yule atakayesema, hina yusbihu, pindi inapopambazuka asubhi, wa hina yumsi, na pindi inapoingia jioni. Akasemaje? Akasema hasbi Allah la.